Ni mwanamke aliolewa, walillahi alhamd, ameolewa na mtu tajiri sana, na ndio bakti wanaoitaka wanawake wote siku hizi. Siku hizi kila mwanamke anataka kuolewa, anamtaka nani? Anamtaka tajiri. Usifikiri siku hizi utakwenda nyumba ya watu kuposa na aya zako umehifadhi, nataka utaambiwa hizi aya kasome msikitini. Hapa kuna masala mengine kabisa. Na hii imemswibu mmoja kati ya wanafunzi wangu mimi. Mwanafunzi wangu mmoja ameposa nyumba karibu 8. Anaposa. Anaambiwa la, hapa riziki yako hamna. Lakini inshallah tunakuombea dua huko mbele huko, Mungu akupe upewe huko, lakini sio hapa. Riziki hapa hamna. Mpaka nikamuonea huruma. Akenda kuposa nyumba ya 9. Ile nyumba ya 9 akaambiwa, bwana, tuna taarifa zako, umeposa sana wewe, umekataliwa. Sasa hatujui hawa walokatalia kule walikuwa na sababu ipi. Ili tukupe mtoto wetu mpaka tujue kwanza huko ulikokataliwa ulikataliwa kwa nini? Anasema wamenikatalia tu. Anaambiwa si kweli, wana akili timamu wale, hawawezi kukataa tu, na hapa riziki yako hamna. Akaja akanambia, analia. Nikachukua kalamu na karatasi nikaandika mimi mwenyewe barua. Nyie mabwana, mimi namleta huyu mwanangu na kuombeni mumuozeshe kwa ajili yangu. Ile barua ikenda, nikaitwa. Nilivyoitwa nikaambiwa, shekhe bana, si hatuwezi kukuvunjia heshima yako, tunampa huyu bwana mtoto wetu, lakini dhamana wewe. Wewe ndio utakayebeba majukumu. Mtoto wetu akilala na njaa utajibu wewe. Mtoto wetu kama atalishwa kauzu kila siku anakula dagaa kauzu lile, wewe ndio utakayejibu. Maneno ya kijinga kabisa. Haya sikuyajibu mimi, nikamwambia muozesheni. Mimi ninajua dhamana anayedhamini riziki za viumbe ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Mungu ndo mtoaji wa riziki. Kuna watu wana riziki nyingi na zimekwisha, wamekuwa na riziki ndogo, wengine walikuwa matajiri wamefilisika. Siku moja ya kwako, siku moja ya wenzako. Akaozeshwa yule kijana. Alipoozeshwa bana, mara nikamuona amepata akili, akafungua mradi wa kuuza juisi. Anatengeneza juisi, anajaza kwenye maplastiki, anavizia misikiti mikubwa wakati wa dhuhuri, anauza juisi. Kidogo mambo yakawa mazuri, akampa mkewe mtaji, anapika half cake zile. Kwa hivyo yeye anatengeneza juisi na mkewe half cake anaenda kuuza. Msingi ukawa mkubwa kidogo. Akafungua kijiduka, anauza dawa za kisunna. Akawa ni mfanyabiashara mzuri wa dawa za kisunna. Dawa za kisunna si mnazijua? Mimi nachoka kabisa. Muuzaji wa dawa ya sunna hajui hadithi hata hii. Ili iwe sunna lazima iwe hadithi ya Mtume Muhammad, sio? Lakini huyu muuzaji wa dawa hajui hadithi hata moja ya Mtume. Alijuaje basi kama hii dawa ya kisunna? Na bahati nzuri ya dawa za sunna bwana, dawa moja inatibu magonjwa 75. Unaambiwa ukinywa hii maradhi 75 umepona, wala usiende Muhimbili. Ni lugha tu hiyo, ni maneno yako ya kufanya biashara. Ni sawa na yule muuza matikiti maji, alipoona anauza matikiti watu hawanunui, akasema man akala albatikha dakhala aljannata, qala Rasulullah, mtu yoyote atakula matikiti maji ataingia peponi, ndio Mtume alivyosema. Matikiti yakanunuliwa, ni biashara. Wauza dawa za kisunna si walaumu, mimi ni biashara, ila waseme kweli. Aseme nauza mizizi hii ya mnazi, basi aseme ya kisunna. Hakuna dawa ya mzizi wa mnazi kuwa ya kisunna na inatibu magonjwa 100. Kadhabu, si ya kisunna chochote. Kijana wangu akauza dawa za kisunna na mimi nikambarikia. Bwana Mungu akamfungulia riziki, akawa anachukua kwa wingi, sijui wapi hata sipajui. Anasafiri anakwenda Mtwara, anauza dawa za kisunna Mtwara, wameuziwa sana Mtwara dawa ya sunna. Tayari nakwenda Morogoro, Tanga. Akanambia, shekhe, nimepata pesa nataka ninunue kiwanja. Akanunua kiwanja. Kabla hajakijenga ameshapata pesa tena, nataka nifanye mathna. Si alikuwa hataki? Sasa anataka kuingia kwenye mathna. Nikamwambia mara hii sikuposei, mara hii kapose mwenyewe.
Siku ile akenda, ameazima kigari cha jamaa yake mmoja, ana vijipesa. Akenda na kigari nyumbani kwa watu, alipoposa tu alipokewa sababu ya kile kigari kile. Yaumun laka wa yaumun lighairika, siku moja yako, siku moja ni ya wenzio. Siku zote haziwi za kwako ndugu Muislamu. Bibi kaolewa na tajiri mkubwa, wameishi, na ndiyo qualification kwa sasa ya mtu kupewa mke. Wenye mabinti hawatizami tena dini, hawatizami adabu na utu wa mtu, kama alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni mtu ana vitu viwili tu, ana dini na tabia nzuri. Akija mtu dini anayo na tabia njema anazo, upesi muozesheni. Siku hizi sio hivyo. Akija mtu hana pesa haozeshwi, hata kama ana dini na tabia hawezi kuozeshwa. Sifa kubwa ni pesa. Na nyie kina baba na nyie nao, sifa kubwa ya mwanamke kuolewa ni uzuri wa sura yake. Sura tu imekaaje, mnapima kweli? Sema hii sawa hii. Mtu mmoja, ya subhanallah, yuko hapa, sisemi hapa darasani, yuko hapa Dar es Salaam, ameniambia shekhe, naomba nitafutie mke. Wallahi alazim, tafutie mke, nataka kuoa, lakini mke namtaka mwenye sifa hii. Akanitumia picha za wanawake wawili watatu, akaniambia shekhe, nataka wa aina hii. Nilipowatizama nikataka kulia, wale wanawake anawataka, kwa sababu yeye hajatizama hadi anataka sura. Na hii kuchagua yenu mjue wazi, nataka niwaambie wazi wazi, utachagua wewe, ikifika siku utamuoa mwanamke alokupangia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mke wako utakayemuoa Mungu kashampanga zamani kabisa, hujui wewe tu, lakini Allah anamjua mke wako ni nani, atakuwa anatoka mji gani, Mungu anajua hayo, usiojua ni wewe tu. Kwa hiyo chagua tu, lakini siku ukipiga goti unaoa, huyu unomuoa ndo ulopangiwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio chaguo la Mungu lile. Wengine walisema, Shekhe, nataka kuoa lakini haja yangu nataka niwe mwanamke Mwarabu, natamani sana nipate Mwarabu. Nikamuuliza kwa nini Mwarabu? Ananiambia kwa sababu ni rangi ya Mtume, Mwarabu ndo rangi ya Bwana Mtume hii. Nikamwambia umesahau tu, kweli ndio rangi ya Mtume, lakini ndio rangi ya Abu Jahali. Abu Jahali naye rangi yake ni hii hii ilikuwa, na yule Abdullah bin Ubay bin Saluli na hata Firauni ndo rangi hizi hizi moja tu. Usizingatie rangi, zingatia tabia njema. La fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa, hakuna cheo chochote kwa Mwarabu kumpita asiyokuwa Mwarabu illa bittaqwa. Cheo kwa Mungu ni ucha Mungu. Hakadha almasala. Amekaa binti na mume wake tajiri, wanakula siku moja mchana, wanakula kuku, kwa sababu kuku mnamjua, likulli shay'in sayyidu wa sayyidu lahmi dajaja, kila kitu kina bwana wake na bwana wa nyama zote ni kuku. Nyama zote bwana wake ni nani? Ni kuku. Na hata hospitali utakatazwa nyama zote, lakini kuku ukatazwe. Kuku ni jambo linaeleweka sana, wanakula kuku. Faidha bilbabi waqif yaduk, mara akaonekana mlangoni kuna mtu anagonga mlango. Mlango unagongwa, yule mama akenda kumdiriki mgonga mlango, akamwambia miskinun kad kada an yaktulani aljuu, inakaribia kuniua njaa mama yangu, na kuombeni msaada wa chakula. Mama akarudi kwa mumewe akamwambia bilbabi miskinun waqif jari, yuko maskini mlangoni ana njaa anataka msaada. Bwana akatoka kwenda kumuona maskini, akamkuta, akamwambia wewe ndio unataka kusaidiwa hapa? Akamwambia naam, inakaribia kuniua njaa. Akawa basi subiri, mahlan yasiran, subiri kidogo nikupe msaada. Akaingia ndani yule mume, akatoka na bakora, akenda kumtia bakora yule maskini za kutosha kabisa. Ameanguka chini, maskini hana cha kufanya. Twende ndani mke wangu tukale kuku. Huyu bwana alikuwa hajui anwani ya leo, yaumun laka wa yaumun lighairika, siku moja ni wewe, siku moja ni mwenzio.
Basi masiku yamepita, huyu bwana alompiga maskini bakora, na Mwenyezi Mungu naye akampiga bakora yake, akampiga bakora ya ufakiri, akafilisika. Kwa sababu yeye alifanya vituko. Vituko vinaitwa makru, na Allah anasema wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Ukileta vituko, Mungu ana vituko kukushinda. Akafilisika yule tajiri, na mwanamama aliolewa kwa sababu ya huo utajiri. Alipofilisika yule mama akaondoka, ndoa imemshinda, akarudi nyumbani, lakini bahati bado iko upande wake. Akaja akaolewa mara ya pili, akaolewa na mtu tajiri kama yule wa mwanzo. Yaani yule mwanamke ana bahati, tatakallabu fi aidi al-aghniya, anapita kwenye mikono ya matajiri tu. Haya, imefika siku wako nyumbani na mme wake mchana wanakula, na wanakula kuku. Unajua kuku nyumbani kwa matajiri hawapungui pungui sana, eh? Hawa wanapungua nyumbani mwetu. Majumbani mwetu kuku kuna mtu miezi mitatu minne nyumbani kuku hajawahi hata kutajwa jina. Sikwambii kwenda kwa sababu hesabu hairuhusu. Hesabu hairuhusu. Na hairuhusu kwa sababu gani? Siku moja yako, siku moja ya wenzio. Wanakula kuku na mmewe mpya. Mlango ukagongwa. Akatoka huyu bwana huyu mume wa pili mpaka mlangoni. Akamkuta maskini anaomba. Aliporudi akamwambia, mke wangu, kuna mtu anaomba huku nje. Mbebe huyu kuku mzima twende naye nje tukampe. Wakamchukua kuku yule mzima, wakaenda wakampa yule maskini pale mlangoni. Alipopewa yule kuku yule maskini muombaji, fa idha bil mar'ati tabki, huyu mwanamke akaanza kulia, analia machozi kwa kwikwi. Mumewe kamwambia, ya zaujati, ya ashikata qalbi, atahzanina ala annana tasaddaqna dajajata ala hadha almiskin. Mke wangu, kweli unalia kwa sababu ya kuku tulompa maskini huyu? Sie tuna kuku wangapi ndani kwenye friji huko kwenye store? Akamwambia, ya bali laisa al-amru kama tadhunnu, mimi silii hivyo unavyodhani, sililii hivyo. Atadri man hadha sa'il, hivi unamjua huyo alokuja kuomba hapa? Akamwambia simjui mimi. Akamwambia hadha zawji al-awwal, huyu ndio yule mume wangu wa kwanza. Nilikwambia mimi kabla ya kunioa wewe nilikuwa nimeolewa huko nyuma. Mume wangu wa kwanza ndio huyu, na huyu alikuwa tajiri sana. Ndicho kinachoniliza hapa. Huyu mume wa pili akamwambia mkewe, atadri man ana, atadrina tadhkurina man ana, na mimi unanijua kwani? Wa ha ana sailul awwal, na mimi ndio yule muombaji wa kwanza, yule muombaji alokuja mlangoni akatiwa mikwaju, ndio nilikuwa mimi. Siku moja ya kwako na siku moja ya nani? Ya mwenzako. Zindukeni, mwaka unakwisha, mnaingia mwaka mwingine. Siku moja yenu, siku moja ya wenzenu. Kama umevuruga mwaka huu, umemuudhi Mungu mwaka huu, neema alizokupa mwaka unaoingia atawapa watu wengine, na we utabaki huna maana. Ikiwa una madhambi mwaka huu unaokwisha, hutaki kutubu, alivyokupa Mola wako atakunyang'anya mwaka huu, atawapa watu wengine. Siku moja ya kwako, siku moja ya wenzako. Aqulu ma tasmauna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.